Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limetoa orodha ya wachezaji wa kigeni waliowasilisha vibali vya kucheza ligi kuu na mashindano ya ndani, yani ngao ya jamii na FA. Lakini pia katika orodha hiyo tunaambiwa Azam FC pekee ambao wamepeleka majina ya nyota wao wapya. Simba, Yanga na Singida bado hakuna jina lililopelekwa TFF. Sasa taarifa ambayo ipo ni kwamba tu wanasema mpaka sasa klabu ya Azam FC pekee ndio imewasilisha vibali vya wachezaji 10 wa kigeni ambao wanastahili kucheza kwenye michezo ya ngao ya jamii 2023 Tanga. Azam FC imewasilisha vibali vya wachezaji wafuatao: Ali Ahmada, Daniel Amo, Kipre Junior, Prince Dube, Malikou Ndoye, Idrisu Abdullahi, James Akamiko, Idris Mbombo, Alassane Diao na Sheikh Sidebe. Klabu za Singida Fountain Gate, Simba Sport Club na Young African Sport Club bado hazijawasilisha vibali vya wachezaji wake wa kigeni. Hakuna mchezaji atakayeruhusiwa kucheza mashindano ya ngao ya jamii kama hatakuwa amekamilisha taratibu za kisheria. Imeandaliwa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Agosti 9, 2023. Hizo ndo taarifa zipo na ziwafikie. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado huja subscribe na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote Instagram, Facebook na YouTube. Basi utatupata vyema kabisa Talent TV kwa habari za michezo na burudani. Langu jina ni Swali, ukiniita Ali Mshana pia utakuwa hujakosea. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Sina la ziada. Let me sign out. Ciao.